Na asichukue sisi kama fala. Sisi ni watu tumesoma na tulisoma kitambo, na ni watu tumechanuka. Anasimama bunge kusema ya kwamba ati hii maneno ya Senate ya kugawa pesa itusaidie imeharibika kwa sababu Uhuru Kenyatta rais wetu hajapata nafasi kukaa na hawa. Na akaendelea kusema ati rais wa maana sana yule anatambua ni Rais Mwai Kibaki. Na kila mtu anajua Orengo na Raila na watu yake ndio walisumbua Mwai Kibaki wakazuia afanye ile kazi angefanya. Kama hangesumbua Rais Mwai Kibaki tungefanya kazi mingi sana. So asichukue sisi kama watoto. Kama wanataka kusaidia hii formula watusaidie. Na sisi tunasema marafiki wetu tutawajua kwa hii kura itapigwa kwa Senate. Kama wewe hapana unga sisi mkono kama watu ya Mlima Kenya, saa ile tunapata rasilimali ya kufanya maendeleo, usijifanye wewe ni rafiki wetu. Kwa sababu wao wanajifanya ni marafiki wetu, saa ile tunaumiza watu wetu. Siku Kindiki alikuwa anafukuzwa kama deputy speaker, walikuja kwa wingi na kutusaidia. Siku walitaka kusafisha Waiguru, walikuwa wingi wakasafisha Waiguru. Kama walipata numbers ya kufukuza Kindiki, wakapata namba ya kusafisha Gavana Waiguru, walete hiyo kura situsaidie, tupitishe formula ya kulete pesa hapa Mount Kenya region. Sisi tumeumia miaka mingi, tumekuwa marginalized, tuko wengi lakini hatupati pesa ile inalingana na wingi wetu na ile pesa tunatoa kwa kodi na katika hazina ya taifa. Na kwa hivyo sisi tunaangalia katika wiki ijayo, kama wewe hapana iko sisi na kwa hii formula, ujue sisi hatuna biashara na wewe. Na biashara yetu tutajua tutafanya na nani kwa hii maneno itakuwa kwa Senate. Na hiyo ndio msimamo wetu kama viongozi.